Bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, nikukaribisha wewe ambaye siku zote upo pamoja na mimi kuhakikisha tu kwamba unapata update za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, nikujuze tu kwamba moja kati ya kitu ambacho kipo na moja kati ya kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana ni kutokana na ile Land Cruiser ya Tanasha Donna Oketch ambayo aliweza kupewa na bwana yake ambaye ni Diamond Platnumz Simba. So tuliona vitu vingi viliweza kuzungumziwa kutokana na situation hiyo hapo, na watu wengi wakaanza kujiuliza kwamba maybe ikaja hivi, yakatokea yale, yakaenda haya. So ilikuwa ni piga nipigane, ama kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiendelea baina ya Diamond Platnumz lakini pia na Tanasha Donna Oketch, na hii yote iliweza kutokea kwa sababu the way ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiishi, lakini pia the way ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiishi, basi ni something ambayo iko so different sana, na ni moja kati ya kitu ambacho kila mmoja hajaweza kuamini kama Diamond Platnumz angeweza kuishi vile ambavyo watu wengi wasingeweza kuchukulia ama wasingeweza kugain, kwa sababu the way ambavyo mtu kama Diamond Platnumz asingeweza kufanya kitu kama kile pale, lakini ikaonekana aze kwamba ni uongo kabisa. Yes, yani ikaonekana kwamba kitu kama hicho hapo bana ni kama vile hakipo. So Diamond Platnumz ni moja kati ya watu janja janja sana, na kwa sasa hivi inavyosemekana ni kwamba Diamond Platnumz tayari ameshamwagizia Rolls Royce Tanasha Donna Oketch ili waweze kwenda sawa na aweze kulipiza ile Land Cruiser ambayo aliweza kumpa katika kipande kile pale cha Kenya. So kitu hicho hapo ni kama vile kimeweza kushtua watu, na watu wengi wamekuwa wakiongea vitu tofauti tofauti kutokana na situation hiyo hapo. So unaweza kuona a lot of people talk about this situation and this issue about car. Watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz the way ambavyo ameweza kumwahidi mtu yoyote au angeweza kumwahidi mtu basi angeweza kutimiza, lakini at the end of the day tumeona sometimes pia amekuwa hatimizi. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kitu kibaya sana kwa upande wa Diamond Platnumz, na watu wengi wamekuwa hawamwamini kwa sababu ya hilo, kwa sababu the way watu wamekuwa wakipay attention kwamba Diamond Platnumz did this and this and this, lakini at the end of the day tumeona kila kitu ni kama vile kimekuwa kikiyeyukia kando kabisa na kimekuwa hakiwi kama vile ambavyo watu wengi wangeweza kutegemea kwamba kiwe. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho ni kama vile kimekuwa kikimtia doa, na watu wengi wamekuwa wakiona kama vile Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao ni wababaishaji sana, kwa sababu the way ambavyo unaweza kuona mtu kama Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wangetakiwa kabisa wasiwe na ile roho ama wasiwe na zile rumors za kuweza kuletewa, yani zile drama ambazo yeye hazimstahiki, kwa sababu the way ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akifanya ni kama vile amekuwa akionekana kabisa kwamba ni mtu mwenye pesa, ni mtu ambaye amekuwa akijitambua, ni mtu ambaye amekuwa akifanya kitu kwa nia moja, Lakini sasa ninapokuja swala kama hili hapa kwamba unakuta Diamond Platnumz ameahidi kitu fulani alafu at the end of the day ni kama vile hajatimiza, unaweza kuona kabisa kuna something ambayo ipo behind the scene. So moja kati ya kitu ambacho kila mmoja lazima azingatie ni kwamba Diamond Platnumz sometimes anaweza akafanya kitu kwa sababu tu ya kupay attention ama ya kutake attention kwa watu, lakini akawa hajamaanisha. So wale watu sasa baadaye ndo wanaokuja sasa kumzingua kwamba why you talk about this, about this, about this and about this, but at the end of the day you didn't take action or you didn't do anything. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kimfanya Diamond Platnumz aonekane kama yeye ni muongo maybe, na kuonekana kwamba kila kitu ambacho amekuwa akikiahidi basi kisingeweza kuwa na maana yoyote, ama angeweza tu kuwa muongo kama waongo wengine, kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa hawapendi sana kuona mtu kama Diamond Platnumz anakwenda kudanganya au anakwenda kufanya nini. So na hii yote inatokana na vile ambavyo kila mmoja anafahamu kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch ni kama vile hawapo katika good understanding, kwamba kuna something ambacho kipo kwa Tanasha Donna, lakini pia kuna something ambayo ipo kwa Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikionekana na ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwapa watu sana wasiwasi, na hawataki kuelewa kwamba kuna kitu gani ambacho kipo behind the scene kati ya Tanasha Donna Oketch lakini pia na Diamond Platnumz. So unaweza kuona a lot of things, lakini pia unaweza kuona kwamba kuna kitu ambacho kimejificha kati yao, na ukitaka kukitafuta kitu hicho hapo ndo pale ambapo utakwenda kuchanganyikiwa sana, kwa sababu the way ambavyo Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wamekuwa hawazungumziani mabaya. Yani ukikutana na Tanasha Donna Oketch atasema hivi and ukikutana na huyu atakwambia hivi, lakini ukikutana na huyu atakwambia vile, lakini at the end of the day hakuna hata mmoja ambaye angeweza kuongea maneno ya chuki kwa mwenzake ama angeweza kumchongea mwenzake, bali kila mmoja angeweza kumsifia katika swala la industry, lakini pia katika swala la mambo mengine. So wewe kama wewe una maoni gani kutokana na issue hiyo hapo? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.